Wajukuu wamegoma, wamesema upcoming Diamond DJ. Unataka bibi yangu afike hapa muziki haujawa?
Halo? Halo? Mnajisikiaje? Vizuri sana eh? Kwa kweli mimi najisikia vizuri zaidi. Namshukuru Mungu sana. Mimi naitwa Zubeda Kichawele. Nimeanza hii biashara miaka 15 iliyopita. Mimi nilikuwa mwajiriwa wa serikali, mimi nilikuwa afisa ardhi wa manispaa ya Kinondoni, lakini mama ambaye nilikuwa na ndoto kubwa sana. Ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuweza kusomesha watoto wangu shule nzuri. Nilikuwa natamani nifike mahali ambapo naona watoto wangu wanashuka kwenye school bus, sio kwenye wamebeba kidumu na mfagio. Halo, huyo amenisaidia. Hiyo mimi ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana. Najua watu mna ndoto yenu makubwa, lakini mimi hiyo ilikuwa ndio ndoto yangu. Kwa wakati niko nimeajiriwa na mshahara hautoshi, nilianza kufanya biashara nyingine nyingi tu. Mimi nishawahi kufuga kuku wa mayai, nimeshawahi kushona nguo, nilishawahi kufanya biashara ya magari. Ninakumbuka niliagiza gari yangu ya kwanza Japani wakati nimeajiriwa, nikafanya tax, nikaja nikaingia ubia na watu, tukawa tunafanya biashara ya malori ya mchanga. Lakini vyote ni vitu ambavyo vilikuwa vinanitesa sana, kwa sababu ukiwa huko umeajiriwa wakati unafanya hizo biashara, mara nyingi hela inapitia tu mikononi mwako, inaenda kwa watu wengine. Kwa hiyo nilikuwa nahangaika sana, na nilifika mahali ambapo nikawa nafanya part time na chuo kikuu cha Dar es Salaam, kituo kimoja kinaitwa IRA. Nikawa naenda kama kufanya consultants pale, wakiwa na watu ambao wa mambo ya ardhi ya kufanya fidia na nini, nilikuwa naenda kufanya kwa muda wangu wa ziada na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini vyote vilikuwa ni vigumu sana. Nakumbuka kitu ambacho naambiaga watu, nikiona mtu kwa mara ya kwanza kama nyie wageni, hebu wageni mnyoshe mikono niwaone. Waga naambia watu naona kabisa ni Mungu amekuleta. Na niwahakikishieni leo Mungu amekuleta kwa sababu mimi nilishawahi kufanya kazi wakati nimeajiriwa Kinondoni, nikawa nafanya mambo ya research na chuo kikuu, nilikuwa natembea zaidi ya kilomita 10 kwa siku. Na sio natembea kilomita 10 kwa siku, napita kwenye lami, na hesabu mazao, mikorosho, michungwa, nimebeba begi nyuma, nimebeba kamera, maji. Unafika mahali ambapo unachoka mpaka na maji unayatupa. Ukisikia kiu unakumbuka ile maji uliyoyatupa. Na naambianga watu kama kuna mtu alishapita hii njia ya Bungu mpaka Kilwa. Nani alishatembea Bungu mpaka Kilwa? Alishapanda gari Bungu mpaka Kilwa? Anyoshe mkono. Sasa kama ulipita kwa gari, mimi nishapita kwa mguu. Bungu mpaka wapi? Na si kama napita barabarani kwenye lami, napita kwenye pori. Muhoro unaona ile pori la Muhoro lile. Nishapita wakati niko wasema kuna simba, lakini mimi nimepita wakati niko na hesabu mazao. Yote hayo ni kwamba nilikuwa natamani nipigane niweze kusomesha watoto wangu shule nzuri. Kwa nini mimi ni single mother na watoto wawili wa kiume? Sasa hivi na watatu, dadangu alifariki kwa na watatu. Hello. Nilipoambiwa hii biashara, niwaambieni wageni mmekaa hapa, nawaambia ni Mungu amewaleta, kwa sababu nilikataa zaidi ya miaka 3. Nilikuwa naendelea na hizo biashara. Na niliambiwa na mwenzangu ambaye nilisoma naye chuo, tulisoma naye hapo Ardhi University. Nilikuwa nakataa sana, huyu malaika wangu anaitwa Rose Barut. Lakini baadaye, baada ya miaka 3 nilienda kuchukua bidhaa, kwa sababu bidhaa ni nzuri sana na zilisaidia sana, sitarudi kwenye hiyo testimony ya bidhaa. Nikawa naenda kuchukua bidhaa, nikafika mahali ambapo kuna mafunzo, wanafanyia mafunzo. Nikaona wakaka ambao wameweza chuo mbele yangu, wako wanafanya hii biashara, wamepaki magari mazuri. Kuna kitu kilini click, nikasema kama hawa watu wanafanya hii biashara, hivi mimi ni nani nisifanye biashara serious? Namshukuru Mungu sana, ilikuwa 2009. Kuanzia 2009 sijawahi kuangalia biashara nyingine, kwa sababu niliacha biashara zingine zote, nikabaki na ajira pamoja na hii biashara. Na kwa nini narudia sentence kama Mungu amekuleta? Kwa sababu 2010 wakati niko napata 300,000 400,000 kwenye hii biashara, Nilihamishwa kutoka manispaa ya Kinondoni nikaenda Kilosa. Halo. Nilifika Kilosa, ni ofisi moja ambayo iko kama pagale la Bagamoyo hivi. Kama kuna mtu wa Kilosa, ofisi ya ardhi ndio ilipo. Nilifika nikaangalia ile ofisi. Ilikuwa ni 2010 mwezi wa 9. Nikasema nitarudi Jumapili inayofuata. Niwahakikishie tu niko na nyinyi hapa mjini, yani siko kwenye ajira, niko tu nimestaafu, ni mstaafu wa serikali wa miaka 9. Jumapili haijawahi kufika. Niko nafanya hii biashara serious, na ninachoweza kuambia ni kwamba haikuwa rahisi kuacha kazi kwa sababu kila mtu alikuwa ananiona kama akili yangu imeenda kombo. Especially nyumbani kwetu wote ni wafanyakazi, babangu ni mfanyakazi, ndugu zangu wote, dada zangu na wadogo zangu ni wafanyakazi. Kwa waliniona kama nimechanganyikiwa. Mimi nakumbuka wakati nimeamua kuacha kazi, kuna rafiki yangu nilikutana naye Mlimani City. Alikuwa hata hana haja ya kuingia kwenye hilo duka na uhakika, lakini aliingia tu ili apishane na kichaa ili aende zake afu ndo aendelee na safari zake. Lakini kwa nini narudia hii sentence kama Mungu amekuleta kwa sababu mgeni? Huyu mama unayemuona hapa mbele, nifupishe tu story. Nilipitia maisha magumu sana kipindi hicho, na kwa nini walikuwa wananiona kama akili yangu ni mbovu? Kiasi kwamba nilikuwa nimepanga nyumba Tegeta ina vyumba vitatu. Nilitoka Tegeta nikarudi kupanga vyumba viwili hapo Sinza Mori. Hivi ni vyumba ambavyo nilikuwa siwezi kumuingiza mtu yoyote pale, rafiki yangu. Nilikuwa niko mimi na watoto wangu. Mgeni akija nilikuwa natoa viti nje. Nishafika moment ambayo nilikuwa na magari mawili, nilienda nikayapaki kwenye nyumba ya jirani kwa mzee Mushi. Hello. Niko napambana na haya maisha. Nilifika mahali ambapo sina hela ya kula, kiasi kwamba nachukua mchele kilo 1 na kaanga na viazi, hata hela ya kitunguu sina. Niko napambana na hii biashara, lakini nikiwa naiamini kuliko kitu kingine chochote. Hiyo nawaambia ni 2010, 2011, 2012. Na nilikaa kwenye vile vyumba mpaka 2016. Wakati niko napata mpaka milioni 2. Nilibakia pale nikasema ngoja nijenge hii biashara. Ninachoweza kuambia ni kwamba wale rafiki zangu ambao nimesoma nao sasa hivi ni wale wanasema wewe ni wale waliobarikiwa na Mungu. Halo. Kwa mgeni uliokaa hapa, na uhakika kabisa wewe ni mbarikiwa wa miaka 5 6 ijayo. Wale ndio watu watakao kuambia leo huwezi. Miaka 5 ijayo wewe ndio utakuwa ule ule nini? Mbarikiwa ambao umechaguliwa na Mungu. Namshangaa sana Mungu kwa sababu niko nimeshapata hela nyingi, sio nyingi sana. Naambia watu mimi hela ninayopata sio nyingi kiasi hicho. Kuna watu wanapata hela. Lakini ninachoweza kuambia, kwa nini ufanye hii biashara? Kaa utulie, kwa sababu utakuwa na uhakika wa kesho yako. Nani atakuwa na uhakika wa kesho yake? Mnaona watu wanaoongea hapa mbele, wanawezekana wakaongea hela, mwingine ukawa hizo ni hela gani? Lakini nikuhakikishie watu wako hapo wanapata hela ambazo ni za uhakika. Mimi nilimshukuru Mungu sana mwezi wa 5 nikiwa niko nina safari ya kwenda Uturuki. Naiongelea hii siku, nilishapata mwaka jana pia hela nyingi kwa mwezi mmoja, lakini nilikuwa wakati niko Uturuki niliwekewa hela kwenye akaunti yangu kwa mwezi milioni 14,500,000. Halo. Hiyo wala hataki kunishtua sana. So nishaiona sana. Lakini nilijikuta nikiwa niko pale, nilienda, kulikuwa kuna incentive inachezeshwa, nikiwa niko pale nikawa nimepata dola 7,200, ni sasa na milioni 16,900,000. Mama niliyosimama hapa ambaye nishakaanga viazi na mchele, sina hela ya kula na watoto wangu, nikala siku tatu. Huo mwezi nilipata zaidi ya milioni 30 kutoka kwenye kampuni. Hiyo sasa ile ucheki ilitembea kwa rafiki zangu. Unajua mambo yakienda viral kwenye mitandao. Nilikutana na kaka mmoja tumesoma naye ni architect. Yaani alinitumia message anachanganyikiwa. Anasema unajua hii biashara hata mimi nishaambiwaga zamani. Hivi unajua sijui ilikuwaje sijapata. Yaani inakubidi sasa hivi nije nikae chini. Unajua aliongea maneno yote. Kichwani mwangu naambia sasa umeiona hiyo 16, hujaona hii nyingine ya huko. Ungeona ungechanganyikiwa zaidi. Hello. Huyo huyo mkaka ndo ambaye wakati niko na alichorea nyumba yangu ya ndoto, Dream House, aliniambia hivi, wewe hii hela ya kujenga hii nyumba sasa hivi utaitoa wapi? Unajua hii nyumba mpaka imalizike ni milioni 400. Nikamwambia wewe chora tu. Hello. Niwahakikishieni hiyo nyumba inaisha mwakani. Ni kwa sababu ya hii biashara. Nilitoka Uturuki, break yangu ya kwanza nilienda pale Afrika nikanunua gari. Si kwamba sina gari, kanunua gari nyingine inaitwa Subaru Impreza.
Hii ndio gari mtoto wangu anaendea chuo. This time around. Walikuwa unaogopa hata uchelewe. This time around anaendesha Subaru Impreza ndo anaenda nayo chuo. Hello. Mtoto wangu wa pili yuko anasoma form 3. Mwingine yule wa dada yangu yuko anasoma KCMC. Lakini ni anasoma pharmacy, ni mfamasia, anasoma pharmacy. Lakini mtoto wangu wa tatu anasoma shule, ni form 3 na ni mtoto wa kiume, lakini anachukuliwa nyumbani na school bus. Sio nyumbani ile tunaposema nenda ukasimamia pale basi litakupitia. Mtoto wa form 3 anachukuliwa mlangoni pale kwenye geti, anatoka hivi anaingia kwenye basi, akirudi. Kama juzi tulipitia wote nyumbani, dereva alikaa pale akapiga simu mpaka tukaamka, hapo akamchukua akaenda naye shule. Tulikaa zaidi ya lisali moja. Hiyo mimi ilikuwa ni ndoto yangu. Ndoto yako wewe ni nini? Halo? Ndoto yako wewe ni? Hilo ndio swala la msingi. Niwahakikishieni kwenye hii biashara utapata kila kitu. Sasa kinachonifurahisha zaidi, wala hata sio hizo hela wala haya maisha nayoelezea. Hivi una habari kutoka mimi, kuna mdada mwingine anaitwa Gat Matthew anafanya hii biashara, alikuwa yuko TRA. Kutoka Gat kuna mdada mwingine anaitwa Sara Senso, yuko TRA lakini anafanya hii biashara. Kutoka Sara Senso ndio yuko Beatrice. Umeelewa mpaka hapo? Manake kupitia mimi kunao watu wanapata hela nyingi kuliko unaofikiria. Hao na hesabu wachache ambao ni wale ambao mimi na timu kubwa sana. Watu ambao wanapata hela nyingi sana. Ndoto yangu mimi sasa hivi imegeuka ni kusaidia kina mama. Halo kina mama. Wababa si kwamba tuwasaidii, tunawasaidia sana, lakini deep down kutoka kwenye moyo wangu niko nataka kuwasaidia kina mama kwa sababu nilipitia changamoto ya mahusiano na nikawa naishi na kula kilo moja ya mchele na nakaanga na viazi. Lakini leo nikiamua kwenda kuchukua kuku 2000 wa kienyeji naweza kuwanunua. Niko naangalia ni wamama wangapi ambao wanahitaji, wanakuwa wanataka hayo maisha, wanatakiwa kuwa na hayo maisha. Hiyo mimi ndio ndoto yangu sasa hivi. Kwa nikiwaangalia wadada walioko huku, James, hongera sana mjukuu wangu. Na utaenda mbali sana. Sawa eh? Mkaka na tuko vizuri sana na najua viongozi wako wanamsaidia sana. Lakini nikiangalia hawa wamama ambao wako hapa na maisha walionayo hivi, na bado nikiingia kwenye system naangalia kila mmoja kwa mwezi amelipwa shilingi ngapi. Nikiwatajia hela wanaolipwa wala hata siwezi wanaosema kwa wengine kama kina Stella, kina Msofeo, kina Frida, Opo, ni watu ambao wanapata hela nyingi sana kuliko mnavyofikiria. Nikifikiria ni kwa sababu tu nilikuwa niko kule juu, ndo mimi ndo mzizi, naitwa ndo bibi. Nikuhakikishie nyie wote mliokaa hapa, nendeni mkaanze hii biashara. Kwa sababu wakati mwingine sio kwa sababu yako, ni kwa sababu mnaenda kuokoa maisha ya watu. Kama kuna kitu ambacho umeshawahi kukifikiria katika maisha yako, kama ushawahi kupita mtu ambaye hana maisha, umeshawahi kuona mtu ni mjane, ni yatima, yuko mtaani na ukatamani kumsaidia. Kumbukeni, ukimsaidia 10,000, tunaenda kwa nyumba za nani yatima, tunapeleka chakula, si tunapeleka pamba, alafu tunaondoka. Uongo kweli? Haya, mwezi unaokuja inakuwaje? Lakini kupitia hii biashara utaenda kumshika mtu ambaye utaenda kujenga maisha yake, utamuona akiwa, niwaambie tu, naomba niseme hela ya Msofeo mwezi uliopita. Msofeo hela ya mwezi uliopita, achana na mauzo, alipata milioni 9,311,000. Huyu ni dada ambaye alimsindikiza tu mume wake, afu yeye ndo akaamua kufanya hii biashara. Yaani hiyo ya mauzo sijaweka hapo, maana sijui amepata shilingi ngapi. Mimi nasema ile ambayo nimeiona kwenye system ambayo amelipa. Hii ndio biashara ambayo mmeitiwa hapa leo. Niko namuona Msofeo akienda anapata milioni 10, 20 kwa haraka sana. Nimemwona Msofeo huyu ameongea haraka hapa akiwa anamchukua mtoto wake anampeleka Dublin, Ireland kusoma na ada amelipa zaidi ya milioni 54 kwa mwaka. Mkitaka hapa mwambieni wafungulie Instagram waonyeshe. Hello? Lakini dada ambaye alitoka Singida kuja hapa kusuka na akaanza QT, akaenda chuo kikuu ndo amesimama hapa. Niwaambieni mko mmeshikilia hii biashara mikononi mwenu ambao wewe mwenyewe utaenda kuokoa maisha yako, lakini unaenda kuokoa maisha ya watu ambao utabaki unamshangaa Mungu. Ni usiwadanganye, niko namshangaa Mungu kuliko mnaofikiria. Nimefika moment ambayo namshangaa Mungu kuliko mtu mwingine yote anavyodhani. Leo ukiamua kutoka hapa na kuiacha hii biashara, nikuhakikishie umeacha kitu ambacho ungeenda kuokoa maisha ya watu wengi sana. Niko namuomba Mungu akupe hiyo neema ya kuiona hii biashara. Nimefika mwisho, naomba nitakwambia. Narudia, naomba Mungu akupe neema ya kuona nini hii biashara.
Na Mungu akupe neema ya kupambana kwenye hii biashara. Nisikudanganye kitu kinachotakiwa kwenye hii biashara, tofauti na biashara nyingine ambayo mimi nimefanya. Kinachowashinda watu wengi sana ni kwenda kuambia na rafiki zao nishafanyaga hiyo sikufanya. Nikwambie leo hata naambia toleaga watu mfano. Mnajua yale mabasi ya Scandinavia, mshaona gani? Wale wa zamani zamani mliona? Hivi yale mabasi yako wapi tena? Kwa nini? Kila mtu sijui ni kwa nini. Inawezekana kulikuwa na viongozi ambao hawakuwa vizuri walipangwa pale. Inawezekana wengine walikula hela. Inawezekana kuna jambo lolote lilitokea. Tumeelewana mpaka hapo? Hawakufanya kazi vizuri kwa bidii. Yaani kwenye jambo ukiona watu wamefanikiwa, wako pia ambao walishindwa, lakini wana sababu kadhaa ambazo wamefanyaje? Wameshindwa. Hivi leo unakutanaje na mtu anakuambia alishindwa na unaacha kufanya biashara? Na umesimama na mimi hapa nimekushuhudia kama nishai kupata haya maisha na ndio haya maisha nilionayo. Kwanza hata ukiniona tu unaona na maisha. Hivi kuna haja ya kujieleza sana? Halo. Nikikufunia ngozi yangu tu hapo ukiangalia na nikwambia na miaka mingapi huwezi kuamini, angalia huku huwezi kuamini. Ni maisha. Huwezi kuwa na maisha magumu ukafanana kama ninaofanana. Uongo kweli? Hiyo tu kafanye biashara. Tumeelewana mpaka hapo? Yaani mimi sitaki kuongea maneno mengi sana nikawachosha. So niko kwenye hiyo ofisi yenu hapa, lakini na ofisi kule natakiwa nikaongee na watu ambao wameanza. Yaani hapa ni watoto wangu nimesha send off, naweza nisione nao hata miaka miwili mmoja, wananiomba tu kuja kuwasalimia, wakutana na mimi huko njiani ni bibi, bibi, lakini wako wana biashara kubwa na nawashukuru Mungu mko na viongozi wazuri sana. Nendeni mkashikilia hao viongozi mtoke. Wagazi. Katika watu ambao mna viongozi ni nyie. Halo? Mimi niko pale nyuma wakati wako wanaelezea hapa mbele, niwaambia sasa itabidi niwachukue tena niwapeleke kule mkawafundishe wale ndugu zenu kule, maana yake naona huku sasa mna mambo makubwa zaidi kuliko. Tumeelewana mpaka hapo? Mko na viongozi ambao ukiamua kwenda kufanya kazi, ukiamua kwenda kubadilisha maisha yako mgeni, maisha yanaenda kubadilika.